Tamaduni nyingi za Kiafrika kwa jamii zetu, na hata hapa nilivyojaribu kuulizia, tunapopambazuka kama hivi sisi ni wageni, inatakiwa tuna kawaida tunatakiwa kuwasalimia wazee. Sasa wengine tumesha salimia mmoja mmoja, lakini sasa tujaenda kiujumla kama kwaya. Sasa ninachoweza kusema ni hivi, hapa nyumbani kwa Abbas, si kama wangapi wameshapafahamu walipo wazazi wake. Wameshapafahamu?
Hapo
Okay, ni mji kidogo. Kwa hiyo baada ya kulijua hilo, nikaona sasa waimbaji wote ni vyema tukatoka tukaenda kumsalimia mama, tukaenda kumsalimia baba na wanafamilia wengine. Wametupokea, wametukarimu. Sasa tunakwenda sasa kwa salamu ile ya pamoja. Lakini jambo la pili, jamani, waimbaji, tumsikilize mama kidogo ndani. Lakini anataka tuingie ndani tele tupe nafasi ya mzee sasa na yeye aingie ndani, alafu ndio aje atuone kule. Kwa sababu tulivyo hivi tukiendelea kwa hapa mzee hatatoka alipo. Kwa hiyo tuwe ndani alafu mzee.
Kwanza poleni kwa safari. Siseme mengi sana zaidi ya kuwashukuru na kuwakaribisha rasmi. Hapa ndipo nyumbani kwetu. Ndipo kwa mzee Emerson Mbavu. Huyu aliyeketi hapa ndiyo mama yangu.
Amina. Mama, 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 mama huyo, mama, mama huyo, mama.
Asante. Naomba kuambia waingie ndani hapo. Dada zangu waingie ndani.
Mama Dani. Mama Dani.
Tupo live. Live. Napenda kuwashukuru watu wote. Thank you very important.
Embe tena.
Jua linawaka.
Mimi ndio nimeshikilia kikombe hapa. Kama
Jamani, ndizi mama nyanya, ndizi kwa na kupata ndizi.
Ndizi Alafu na dagaa.
Mama nyanya dagaa. Nini kwa mambo?
Mwanangu, naomba nitoke hapa nikakae chini. Maana jina mjua.
Amina. Ndio mnaniulizia huko huko mbele, yaani dagaa gani?
Tanguliza mboga.
Ore kalima rodo noko ponya.
Kwa majina naitwa Alfred Kaale, mwenyekiti wa kwaya hii ya Chato Central iliyoko Chato mjini. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa namna ya pekee ambavyo ametuwezesha kufika katika eneo hili la Bigala kwa ajili ya kuja kuungana na wapendwa maharusi wetu Abbas Mbavu na Scholastica Wile. Kiujumla tumefurahi sana kwa hawa wanakwaya wenzetu kutuheshimisha katika tukio hili la kihistoria. Shukrani za pekee ziwaendee familia ya Bwana Emerson Mbavu kwa mapokezi mazuri ambayo wametupokea tangu tulipofika hapa. Kwa kweli tumepokelewa kwa namna ya pekee sana. Lakini vile vile nitapenda kumwelezea bi harusi Scholastica Wile. Scholastica Wile amejiunga na kwaya hii tangu mwaka 2023. Kwa hiyo amedumu kwa muda wa mwaka mmoja akiwa anaitumikia kwaya hii. Ni binti ambaye ni mcha Mungu, mnyenyekevu, ambaye alikuwa akitumika wakati wote katika uimbaji, alikuwa anajitoa kwa kazi ya Mungu. Hivyo basi ninamtakia kila laheri katika familia yake na mume wake mpendwa Abbas Mbavu, ambao leo wataunganishwa naye ndoa ya maisha. Shukrani za pekee ziwaendee maharusi wote wawili, Scholastica Wile na Mr. Abbas Mbavu. Nawatakia amani, furaha tele katika maisha yao ya ndoa ambayo wanakwenda kuyaanza. Mungu awajalie, awatunze, awapatie watoto wa kiume na wa kike, waishi wakiwa na furaha siku zote katika maisha yao. Amina.